Ni zamu ya Manyara, Kibaoni, Karatu na Arusha. Fire! Huu ni moto wa kuwaka kwa mara ya kwanza. Ewe mkazi wa Manyara, Kibaoni, Karatu, Arusha, Babati, Moshi na maeneo mengine, ni kusanyiko, kusanyiko, kusanyiko kuu la mwaka. Kanisa la House of Prayer Center HPC linaloongozwa na mtume wa kimataifa na mbeba maono Askofu na Apostle PKE limekuandalia kongamano kubwa la kufunga mwaka kuanzia Jumatano tarehe 30 mwezi wa 11 hadi Jumapili tarehe 4 mwezi wa 12 2022. Ni siku 5 za maombi, mafundisho, unabii, ishara, miujiza ya papo kwa papo na mambo mengine makuu ya Mungu. Watumishi wa Mungu wazungu kutoka nje watahubiri na kutabiri kama vile mwinjilisti Anne Berit Rivers na mwinjilisti Joran Josefa Jansen kutoka Norway, pamoja na Apostle PKE kutoka Dar es Salaam na Nabii Wilbrod Paulo au Nabii Elisha mwenyeji. Kumbuka, kila siku kuanzia saa 8 mchana hadi saa 11 jioni ni kongamano kubwa la nje, na saa 1 jioni mpaka saa 4 usiku ni kongamano la ndani, na Jumapili ibada kuu ni saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 mchana. Kumbuka, mambo yote haya mazuri ni katika kanisa la House of Prayer Center Manyara Kibaoni. Jinsi ya kufika: panda gari la Karatu, shuka Manyara Kibaoni, au ukiwa Karatu panda gari la Mto Mbu au Arusha, shuka Kibaoni, ulize kanisa la mtumishi wa Mungu Wilbrod Paulo, House of Prayer Center, utakuwa umefika. Kumbuka, waimbaji mbalimbali maarufu wa muziki wa Injili watakuwepo kwa ajili ya kuhudumu. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali na wataombewa na kutabiriwa. Unaweza kutufuatilia kwa njia ya YouTube kupitia YouTube channel yetu Deliverance TV Tanzania. Usisahau kusubscribe. Mwana wa Mungu unakaribishwa bila kujali dini wala dhehebu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu au tuma ujumbe mfupi kwa simu namba 0752 24 10 97 au 0713 07 50 13 na 0766 78 05 80. Unaweza kutuma sadaka yako kwenda namba 0764 10 21 14 na jina ni Kayimbi Patrick. Watu wote mnakaribishwa. Fire!
Shalom, shalom, shalom. Mungu aliye hai na aliye mwaminifu aweze kukubariki mahali kote unaweza kunisikiliza. Naitwa Apostle PKE. Mungu wa baraka akutendee mema. Apostle PKE ndio nafahamika kwa majina kamili Apostle Patrick Kaimbi Emmanuel, lakini nafahamika kwa Apostle PKE. Leo tena ni siku njema na siku nyingine ambayo Mungu ameweka mbele yetu, na watu wengi mmekuwa mkibarikiwa na vipindi vyetu ambaye tumeanza wiki iliyopita na tunaendelea nao, na tulikuwa na somo nzuri kuhusu kufungua anga, na tunaendelea na hiyo somo, na maisha yako hakika yanaenda kubarikiwa. Mungu wa baraka aweze kukubariki. Karibu kwenye kipindi Wakati wa Ushindi kupitia Lumen Radio FM 91.7. Pigia simu jirani yako, pigia simu ndugu yako mahali ulipo, naweza kupandisha sauti ya redio yako ili na watu wengine waweze kubarikiwa na kipindi hiki. Unaweza kushare kualika mtu mwingine aweze kutusikiliza na maisha yako hakika yatabarikiwa. Mungu akubariki. Chukua simu yako au karatasi au daftari nikutajie namba ya mawasiliano. Chukua simu yako, andika neno Wakati wa Ushindi. Kumbuka unaanza na neno Wakati wa Ushindi, inafuatiwa na majina yako, alafu na mahali ulipo. Andika neno Wakati wa Ushindi, inafuatiwa na majina yako na mahali ulipo, kwa sababu ukiandika namna hiyo ndo tunapata muda wa kukuombea. Andika neno Wakati wa Ushindi ikifuatiwa na majina yako na mahali ulipo, alafu tuma kwenye namba 0713 07 50 13. Narudia tena 0713 07 50 13 au 0766 780 580, 0766 780 580. Tuma ujumbe mfupi dakika hii na Mungu anaweza Kuwabariki. Pia nataka nibariki watu 50, watu 50 ambayo wanasikia moyoni mwao kutuma sadaka zao kwa ajili ya kuchangia kipindi hiki tunaoendelea nao kila wiki. Unasikia mahali ulipo, unataka kutuma sadaka yako, nataka nifanye maombi maalum kwa ajili yako, na Mungu wa baraka akukumbuke kwa ajili ya kufikisha injili kwa mtu mwingine. Tuma sadaka yako dakika hii, na ukituma sadaka nitumie pia majina yako, niambie umetuma sadaka na kiwango uliyotuma, na Mungu wa baraka akubariki. Kiwango chote unaosikia kutuma inapokelewa ili uweze kuchangia kipindi kilicho mbele yako. Sadaka yako tuma kwa namba hii 0764 102 114. Narudia 0764 102 114. Narudia kwa mara ya mwisho 0764 102 114. M-Pesa, jina litakuja Kaimbi Patrick. Ni M-Pesa, unatuma sadaka yako dakika hii na Mungu wa baraka anaweza kukubariki. Kama umesikia matangazo, tuna kongamano kubwa sana, sadaka yako ni ya baraka kubwa sana. Tuna kongamano kubwa ya kitaifa ambaye Mungu anaenda kuonekana kupita kawaida. Kongamano letu ni tarehe 30, lakini kuanzia Jumapili tarehe 27 tayari tutakuwa tumeanza kongamano letu, lakini tarehe 30 ndipo timu kubwa ya wageni wetu watakuwa wameingia. Mimi naitwa Apostle PKE, kiongozi wa makanisa, kiongozi na mwanzilisha makanisa yote ya House of Prayer Center, ambaye mimi mwenyewe napatikana Dar es Salaam, lakini dakika inavyokuambia niko Manyara Kibaoni. Nimekuja kwa ajili ya maandalizi haya ya kongamano, lakini pia kwa ajili ya ibada maalum ambaye tutakuwa nao kesho Jumapili kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 mchana. Kesho Jumapili kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 mchana. Mahali kote unaweza kuwepo. Kama uko pande ya Arusha, Mtwaumbo, we panda gari ya inayoenda Karatu, shuka Manyara Kibaoni. Kama uko pande wa Karatu, we panda gari inaenda Mtwaumbu au inaenda Karatu, shuka Manyara Kibaoni. Ukishuka Manyara Kibaoni, uliza bodaboda, uliza mtu yoyote inaelekea kwa kanisa la mtumishi wa Mungu Willibrod Paulo. Kanisa mtumishi wa Mungu Willibrod Paulo, House of Prayer Center, House of Prayer Center. Kwa mtumishi wa Mungu Willibrod Paulo, ndiye mchungaji wetu wa hapa Kibaoni. Lakini kumbuka, kesho nitaombea watu, nitatabiria watu na watu wengi watafunguliwa. Jumapili iliyopita nilikuwepo pia, nikaona watu kutoka Arusha, kutoka Chemchem, kutoka Rocha, kutoka Karatu na sehemu mbalimbali, kutoka Mtwaumbo walikuwa pamoja nasi. Kesho usikose. Nimekuja kwa ajili ya maandalizi haya na nimekuja kwa ajili ya ibada maalum ambayo tutakuwa nao kesho, lakini pia usiku, kila usiku, hata usiku wa leo pamoja na usiku wa kesho, tuna ibada ya saa 1 usiku hadi saa 4 ya usiku. Saa 1 usiku hadi saa 4 usiku ni Manyara Kibaoni. Uliza kanisa mtumishi wa Mungu Willibrod Paulo. Lakini kumbuka kuanzia tarehe 30, lakini mapema sana tarehe 27 mkutano utakuwa umefunguliwa, lakini wageni wetu kutoka nje wataingia tarehe 30, wataanza tarehe 30 Jumatano, lakini Jumapili tayari mkutano wetu utakuwa umeanza. Mkutano wa kongamano letu wa nje itafanyika kwenye viwanja vya sokoni Gulioni. Ukifika Manyara Kibaoni, uliza tu viwanja vya Gulioni. Hapa ndio mkutano wetu wa kongamano la nje itafanyika, lakini ibada yetu ya usiku itafanyika kwenye viwanja vya kanisa la House of Prayer Center, House of Prayer Center, au ukiuliza mtu yoyote kwa mchungaji Willibrod Paulo. Ibada ya mchana ni saa 8 mpaka saa 12 jioni, au saa 11 jioni ili wanaoenda mbali waweze kurudi, lakini ibada ya usiku inaanza saa 1 hadi saa 4 usiku. Unaweza pia kuja kufanya kambi moja kwa moja na Mungu wa baraka atakubariki. Siko peke yangu mahali hapa, Niko na watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu, watu wa thamani kubwa ambaye Mungu amewaleta ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kwenye kazi njema tulionao kwenye kongamano ambaye tunaanza Jumatano ya tarehe 30 hadi Jumapili yake tarehe 4 mwezi wa 12, tarehe 30 mwezi wa 11 hadi Jumapili tarehe 4. Moja kwa moja nataka nilete kwako mchungaji mwenyeji ambaye ndiye mwenyeji wa Kimanyara Kibaoni, kanisa la House of Prayer Center, atakayepokea mkutano mkubwa tulionao, mtumishi wa Mungu mchungaji na nabii Wilbrod Paulo, Nabii Elisha, ambaye anaweza kusema neno na wewe na kukualika kwenye kongamano. Karibu sana mtu wa Mungu.
Amen, amen. Na ninakukaribisha mpendwa, ninakukaribisha mpendwa, ninakukaribisha kama ambapo nipo na askofu wangu kutoka Dar es Salaam. Ni kongamano kubwa kabisa. Kongamano hili ni kongamano ambalo linatuunganisha, tunakuwa na umoja wa nguvu. Katika umoja huu Mungu ataendelea kuponya, ataponya taifa letu, ataponya wagonjwa, wataponywa katika kongamano hili. Katika umoja huu ninakualika kabisa mpendwa, usikose, usikose. Siri yangu kubwa ni kuwapokea wageni. Tuna wageni wazuri kabisa ambao wageni ni baraka, ni uponyaji kwa taifa letu na kwa watu wote watakaohudhuria kongamano hili.
Ndiyo, kama mtumishi wa Mungu ametoka kukwambia anakualika kwenye kongamano hili kubwa ambaye tunaenda kuwa nao. Ache mtumishi wa Mungu, kwa sababu ndio mwenyeji wetu, atueleze kongamano litakuwa wapi, saa ngapi, itafanyika sehemu gani na jinsi ya kufika kwenye kongamano. Amen. Karibu mtu wa Mungu.
Kongamano letu litakuwa Chemchemu, kijiji cha Chemchemu, mji mdogo wa Kibaoni Manyara, ndani ya wilaya Karatu, mkoa wa Arusha, Tanzania. Ninakukaribisha kabisa. Ukitaka kufika katika kongamano letu, ukitoka Karatu unatua stendi ya Manyara Kibaoni, alafu unakuja katika uwanja wetu wa sokoni Gulioni pale. Muda wa saa 8 mchana kongamano letu litakuwa limeanza rasmi hadi saa 12. Saa 1 kamili tutakuwa na kongamano la ndani hadi saa 4. Na kukaribisha mpendwa, usikose. Ni kongamano la baraka sana, ni kongamano la baraka sana, kongamano la baraka sana. Unaposikia mwaliko huu, alika na wengine wengi, usikose kuleta wagonjwa wale ambao wenye matatizo yaliyoshindikana. Mungu atawaweka huru. Amen, na Mungu akubariki.
Amen. Mungu awabariki sana sana sana. Na studio yetu imebarikiwa leo. Tuna wapakwa mafuta wa Mungu ambaye Mungu amewaleta. Tuna uongozi wa CPCT, Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste. Mwenyekiti tuko naye mahali hapa pamoja na katibu. Ni umoja wa makanisa yote ya Kipentekoste, mji wa Kimanyara Kibaoni au kwenye nini ya Chemchem ambaye tunapatikana. Nataka sasa nilete mwenyekiti wa CPCT kanda ya Rhotia, ndugu wetu Samuel Malek, naye akukaribishe kwenye kongamano hili kubwa, pia aongee na wachungaji, yeye kama mwenyekiti wa wachungaji na makanisa ya Kipentekoste hapa Rhotia, yeye aweze pia kukaribisha wachungaji wote. Amen.
Asante Baba Askofu. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Ninafurahi kabisa kukaribishwa katika kongamano hili kubwa la kimataifa ambalo limetushirikisha sisi Umoja wa Wachungaji wa CPCT kanda yetu ya Rhotia. Mimi binafsi ninaitwa Samuel Malek, kwa jina lingine naitwa Samuel Bashari, kutoka mtaa wetu wa Kirurumo Tent Lodge, kanisa la FPCT. Nina furaha sana kuwakaribisha wachungaji wote wa kanda yetu hii ya Rhotia kwa upendo na kwa furaha zaidi tuweze kushirikiana katika kongamano hili kubwa ambalo limetushirikisha wachungaji wote wa kanda yetu ya Rhotia na hata wilaya nzima ya Karatu. Wachungaji kutoka maeneo mbalimbali tunawakaribisha pamoja na washirika wote pamoja na vikundi vya kwaya.
Karibuni wachungaji pamoja na vikundi vyenu vya kwaya, mkaje hata pia na wagonjwa wenye shida mbalimbali watakwenda kuponywa na Mungu kwa njia ya kongamano hili kubwa la kimataifa. Kwa hiyo Mungu atakwenda kuonekana, Mungu atakwenda kutenda muujiza, ishara na miujiza zitatendeka katika kongamano hili kubwa la kimataifa tunalotegemea kulipokea tangu tarehe 30 hadi tarehe 4 ya mwezi wetu wa 12. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba Mungu wetu atakwenda kuonekana. Wachungaji tujitie moyo, tuwe na uaminifu wa kwenda kuhudhuria kongamano hili kubwa, ili Mungu akapate kuonekana katika kanda yetu ya Rhotia, ndani ya kata yetu ya Rhotia na pia ndani ya kijiji hiki cha Chemchemu inayounganisha vijiji vyote na tarafa nzima ya Mbulumbulu, wilaya nzima ya Karatu. Wachungaji wote tunawakaribisha na vikundi vya kwaya na washirika wote tunawakaribisheni. Asante sana na Mungu awabariki, na asante Askofu Baba, Mungu akubariki.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Hiyo ni sauti ya mwenyekiti wa makanisa yote ya CPCT. Yeye anatoka kwenye kanisa ya FPCT, lakini mwenyekiti wa wachungaji wote. Kumbuka ukiwa mchungaji, kwaya yako unataka itumike kwenye kongamano, unataka kuleta wana maombi kwenye kongamano, we mwenyewe utakuwepo kwenye kongamano. Kumbuka namba unaweza kupiga ya mwenyeji wetu mchungaji Wilbrod Paulo ni 0752 24 10 97, 0752 24 10 97, ili upate maelekezo zaidi na itakuwa jambo la baraka kubwa sana. Sasa tunaye mtendaji, kwa sababu katibu ndiye mtendaji. Tunaye mtendaji ambaye ndio katibu wetu wa makanisa yote ya CPCT, Rhotia, yuko pamoja nasi mtumishi wa Mungu mchungaji John Alois yuko pamoja nasi, naye kama katibu, kama mtendaji mkuu ya wachungaji, naye ana neno kwa ajili yako. Karibu sana mtu wa Mungu.
Asante sana Baba Askofu, na Mungu akubariki kwanza kunikaribisha katika studio yako hii. Mungu akubariki sana. Na pia nichukue nafasi ya kumshukuru mwenyeji wangu Mchungaji Paulo kwa kutushirikisha jambo hili kwamba tushirikiane katika kuliombea nchi yetu ya Tanzania, tuiombee hata kata yetu na wilaya yetu ya Karatu. Nichukue nafasi hii kukushukuru pia unayesikia tangazo hili moja kwa moja kutoka katika studio yetu hii. Unakaribishwa kama ulivyosikia katika kongamano hili ambalo litaanza tarehe 27 hadi tarehe 4 mwezi wa 12 kwa muda na saa ulioambiwa mahali hapa katika studio yetu. Lengo letu kubwa ni maombi. Hasa tunataka tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tuombe kwa ajili ya makanisa yetu yaliyoko hapa Tanzania, tuombe kwa ajili ya anga la Tanzania, tuombe mvua pia, na tuombe kwa ajili ya wagonjwa mbalimbali. Kumbuka kwamba hata kanisa lako pia linahitaji kuombewa baraka hii kubwa mwishoni mwa mwaka huu. Unakaribishwa sana na tunakukaribisha katika kongamano hili. Usikiapo tangazo hili moja kwa moja, unapotusikia mtangazie na mwenzako ambaye hajawahi kusikia tangazo hili kwa kupitia namba ya simu ya mtu yeyote ulio nayo. Mungu akubariki sana. Asante.
Amen. Mtu wa Mungu mchungaji, kongamano letu sisi tunaanza Jumapili ya tarehe 27 mwezi huu Novemba, itakuwa Jumapili mpaka Jumapili, lakini tarehe 30 Jumatano wageni wetu tayari watakuwa wanaanza kazi kubwa na Yesu mtenda miujiza atakuwa ameonekana. Wachungaji tutashirikiana, ndio maana tunahitaji namba yako, jina lako, ili tuweze kupangiwa mahali zamu ya kila mmoja. Mwingine atasimamia kuombea bunge, mwingine atasimamia kumwombea rais, mwingine atasimama kuongoza maombi ya kuombea uchumi wa nchi yetu, mwingine atasimama kuombea amani ya nchi yetu, mwingine atasimama kupinga majali inayofanyika kwenye nchi hii mwishoni mwa mwaka huu, mwingine hata kila mmoja mchungaji utakuwa na kazi za kufanya katika kongamano hili. Ndio maana itakiwa tushirikiane kwa pamoja. Kumbuka namba ya kwanza kuandikisha jina lako mapema, pia siku hilo upate sehemu nzuri ya kukaa, pia Upate ukifika mlangoni au ukifika kwenye viwanja wahudumu wanaweza kukupa pia kadi ya kuvaa kama mchungaji. Kumbuka namba ya mtumishi wa Mungu ni 0752 24 10 97, 0752 24 10 97. Utapata mchungaji wetu mwenyeji, mchungaji na nabii wa Bwana Wilbrod Paulo. Ache sasa ni kuache kwenye tangazo hili, baada ya hapa tutarudi kwako. Sikiliza hiyo tangazo na baraka za Bwana ziwe juu yako. Amen. Shalom.
Sasa ni zamu ya Manyara, Kibaoni, Karatu na Arusha. Fire! Huu ni moto wa kuwaka kwa mara ya kwanza. Ewe mkazi wa Manyara, Kibaoni, Karatu, Arusha, Babati, Moshi na maeneo mengine, ni kusanyiko, kusanyiko, kusanyiko kuu la mwaka. Kanisa la House of Prayer Center HPC linaloongozwa na mtume wa kimataifa na mbeba maono Askofu na Apostle PKE limekuandalia kongamano kubwa la kufunga mwaka kuanzia Jumatano tarehe 30 mwezi wa 11 hadi Jumapili tarehe 4 mwezi wa 12 2022. Ni siku 5 za maombi, mafundisho, unabii, ishara, miujiza ya papo kwa papo na mambo mengine makuu ya Mungu. Watumishi wa Mungu wazungu kutoka nje watahubiri na kutabiri kama vile mwinjilisti Anne Berit Rives na mwinjilisti Joran Josefa Jansen kutoka Norway, pamoja na Apostle PKE kutoka Dar es Salaam na Nabii Wilbrod Paulo au Nabii Elisha mwenyeji. Kumbuka, kila siku kuanzia saa 8 mchana hadi saa 11 jioni ni kongamano kubwa la nje, na saa 1 jioni mpaka saa 4 usiku ni kongamano la ndani, na Jumapili ibada kuu ni saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 mchana. Kumbuka, mambo yote haya mazuri ni katika kanisa la House of Prayer Center Manyara Kibaoni. Jinsi ya kufika: panda gari la Karatu, shuka Manyara Kibaoni, au ukiwa Karatu panda gari la Mto Mbu au Arusha, shuka Kibaoni, ulize kanisa la mtumishi wa Mungu Wilbrod Paulo, House of Prayer Center, utakuwa umefika. Kumbuka, waimbaji mbalimbali maarufu wa muziki wa Injili watakuwepo kwa ajili ya kuhudumu. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali na wataombewa na kutabiriwa. Unaweza kutufuatilia kwa njia ya YouTube kupitia YouTube channel yetu Deliverance TV Tanzania. Usisahau kusubscribe. Mwana wa Mungu unakaribishwa bila kujali dini wala dhehebu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu au tuma ujumbe mfupi kwa simu namba 0752 24 10 97 au 0713 07 50 13 na 0766 78 05 80. Unaweza kutuma sadaka yako kwenda namba 0764 10 21 14 na jina ni Kayimbi Patrick. Watu wote mnakaribishwa. Fire!
Haleluya, haleluya. Kama ulivyosikiliza matangazo, moto utawaka Manyara Kibaoni kuanzia tarehe 20, tarehe 30 Jumatano hadi mwezi wa 11 hadi Jumapili tarehe 4. Lakini kuanzia Jumapili tarehe 27 kongamano letu litakuwa limeshaanza, ila wageni wetu wataanza rasmi tarehe 30 na Mungu atainuliwa. Kabla nikuletee ujumbe wetu kuhusu kufungua anga kwa dakika 2-3 kutokana na muda wetu, kwa sababu tuko pia kwa ajili ya kukuhamasisha kuhusu kongamano, naomba usikilize moja ya mahubiri yangu ambaye Mungu aliweza kuonekana kwa namna ya kipekee. Dakika moja, sikiliza moja ya mahubiri yangu na pokea maneno haya ninaotamka kwa jina la Yesu. Amen.
Kabla ya mwaka huu kuisha, kuna watu wengine Bwana atakuunganisha nao, Bwana atakuunganisha nao, alafu baadaye wakija kukutana na wewe tena hawatakukuta walikokuacha. Ninatangaza kwa jina la Yesu, adui zako hatakukuta alikokuacha. Nasema hatakukuta aliko kuacha. Yeyote aliyetengana na baraka zako, ametengana na maisha yako, ametengana na wewe, nasema hata kukuta alikokuacha. Walimwacha Yusufu anaondoka kwa aibu, ana nguo, nani angemvisha nguo? Lakini walipokutana na Yusufu walistuka, wakamkuta ikulu. Ninatabiri juu ya maisha yako, ninatabiri juu ya maisha yako, ninatabiri juu ya maisha yako, hawatakukuta walikokuacha, hawatakukuta walikokuacha. Nasema hawatakukuta walikokuacha. Kuna mtu Bwana atakuunganisha.
Naye. Mimi nasema kila wakati umetupwa, lakini umeunganishwa. Unaweza kutupwa na watu ili Bwana kuunganishe na watu wengine. Unaweza kutupwa na watu ili Bwana kuunganishe. Yusufu asingetupwa, asingefika ikulu. Kuna watu wengine usingetupwa, usingefika uliko sasa. Ndio maana Biblia inasema wakabeba mtu aliyekufa wanaenda kumzika. Walipokuwa wanaenda kumzika, wakafika njiani, wakafika makaburini, wakakuta kuna jeshi la adui inakuja nyuma. Wakaanza kusemezana, huyu kibiashara amekufa, huyu kihuduma amekufa, huyu kwenye ndoa amekufa. Basi kwa sababu ameshakufa, kuna adui anakuja, ache tumtupe tu, alafu sisi tukimbie. Biblia yangu inasema wakati wanamchukua yule mtu, wanamtupa, akaangukia mifupa ya Elisha, upako ikamgusa, akarudi tena mzima. Wale waliokutupa unaunganishwa leo. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mahali popote umetupwa, umetupwa na ndugu, umetupwa na familia, lakini Bwana anakuunganisha. Unajua Yusufu alivyokuwa kwa baba yake, hakuwahi kuwaza kama kwa maisha yake angeingia kwenye nyumba ya mkuu wa jeshi. Lakini Yusufu hata nguo ya kuvaa alikuwa anatengenezewa na baba yake, hata chakula alikuwa anapewa na baba yake. Lakini Yusufu alipotupwa anajikuta kwenye nyumba ya mkuu wa jeshi. Kituo cha kwanza.
Haleluya, haleluya. Hiyo ilikuwa moja wa ibada tulioweza kuwa nao. Sababu tuna kongamano, ndio maana muda mwingi tunamaliza kwa kukumbusha kuhusu kongamano, lakini kwa dakika mbili nimalizie, niendelee na somo kuhusu kufungua anga. Baba, katika jina la Yesu, kila anayesikiliza kipindi hiki aweze kukutana na mkono wako na baraka tele iwe juu ya maisha yake, katika jina na Mwokozi Yesu Kristo wa Nazareth. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Tulianza mafundisho yetu kuhusu anga na tukasema somo letu naitwa kufungua anga. Ya kwanza tukasema ya kwamba anga ni mbingu ya majibu yako. Maana tukiongelea anga tunaongelea mbingu ya majibu yako. Hatua ya pili tukasema ya kwamba anga linaweza kufungwa. Maana yake anga ni mbingu ya majibu yako. Tusoma Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ya pili tukasema anga linaweza kufungwa pia. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 13 mpaka 15, Mungu anasema nikizifunga mbingu. Maana yake anga linaweza kufungwa. Lakini ya tatu leo tunaongea kuhusu kati yako na mbingu kuu kuna kitu katikati kinaitwa anga. Maana yake kati yako wewe na mbingu kuu yenye majibu yako, kuna hapa katikati kuna kitu kinaitwa anga. Biblia inasema kwenye Daniel sura yake ya 10 mstari wa 12 hadi 13, Biblia inasema ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu ya kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. 13 inasema lakini mkuu wa wafalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Kwa lugha nyingine, Gabriel akakombolewa, lakini Mikaeli akaendelea kupigana vita. Sikiliza. Biblia inasema Daniel akasikia kufunga na kuomba siku 21, lakini siku ile tu ya kwanza alipoanza kuomba, Biblia inasema siku ile ile Mungu tayari akatuma malaika ili aje kumjibu Danieli. Lakini Danieli alipoletewa majibu katika anga, kwa sababu kati yako na mbingu kuu kuna kitu kinaitwa anga. Biblia inasema mkuu wa wafalme wa Uajemi akamzuia. Kuna mtu mmoja unanisikiliza, inawezekana majibu yako yameshaachiliwa lakini yamezuiliwa kwenye anga. Leo ninaomba kwa mamlaka wa jina la Yesu, majibu yako yakaachiliwe sasa. Majibu yaliyochelewa, majibu yaliyocheleweshwa, majibu ya ndoa, majibu ya kupata mtoto, majibu ya kufanikiwa kwako, kila aina Majibu yaliyochelewa, ninatangaza kwa jina la Yesu, majibu yako leo yaweze kuachiliwa. Mikaeli aachiliwe kwa ajili ya kukomboa Gabrieli aliyezuiliwa na majibu yako. Mikaeli aachiliwe kwa ajili ya kukomboa wasaidizi wako wa kiungo waliochelewa kwenye majibu yako. Mikaeli aachiliwe kwa ajili ya kukomboa uchumi wako, kukomboa ndoa yako, kukomboa mafanikio yako yaliyocheleweshwa katika jina na Mwokozi Yesu Kristo wa Nazareti. Sema mara tatu, amen, amen, amen. Mungu akubariki. Kama bado hujampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, weka mkono kulia kifuani, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako, kuanzia leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na unifanye kwa mwanao kwa jina la Yesu, amen. Na kuombea Roho Mtakatifu awe kiongozi wako kuanzia leo, na jinsi umempokea Yesu maisha yako yabadilike na ukashuhudie Bwana kwa jina la Yesu. Kama unaumwa, kama unateseka, uwe kwanza uliyempokea Yesu, nenda kanisa lolote wanaomwabudu Yesu katika roho na kweli, waambie kwamba nimempokea Yesu katika kipindi Wakati wa Ushindi kwenye Radio Lumen Karatu kupitia Apostle PKE. Ndio maana amenituma nije kwenu ili nilelewe kiroho, na watakupa utaratibu. Lakini kama unaweza kuja Manyara Kibaoni hapa Karatu, panda gari ya Karatu au panda gari kutoka Karatu kwenda Mtwaumbo, shuka Manyara Kibaoni, alafu uliza kanisa House of Prayer Center, uliza mtu yoyote, naenda kwa kanisa la mtumishi wa Mungu Wilbrod Paulo, ndiye mchungaji wetu wa mahali hapa, na utakuwa umefika. Wewe unayeumwa na kuombea uponyaji kwa jina la Yesu, wewe unayeteseka ukafunguliwe kwa jina la Yesu, wewe mwenye shida na tabu, maisha yako yakombolewe kwa jina la Yesu, ukashuhudia upenyo dakika hii, ukashuhudia mabadiliko dakika hii, na damu ya Yesu Kristo ikupone kwa jina na Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen, amen, amen. Wewe uliyekuwa mgonjwa, amini umepona. Tutumie ushuhuda wako kwa namba 0713075013. Anza neno Wakati wa Ushindi ikifuatia majina lako na mahali ulipo, alafu tuma dakika hii kwenye 0713075013 au 0766 780 580. Lakini unaweza kujiunganisha na sadaka yako kwa ajili ya kubeba kipindi hiki, na sadaka yako tuma kwenye 0764 102 114, 0764 102 114. Sadaka yako itakusaidia na Yesu mtenda miujiza atakuwa mwema kwako. Nikuache na hiyo tangazo, na kumbuka tarehe 30 ndipo tunaanza kongamano letu rasmi, lakini kuanzia tarehe 27 Jumapili tarehe kongamano litakuwa imeanza. Usipange kukosa, na Yesu atainuliwa. Ni Manyara Kibaoni kwenye viwanja vya Gulioni, lakini mkongamano ya ndani itafanyika kwenye kanisa la House of Prayer Center. Uliza mtu yoyote kwa mtumishi wa Mungu Wilbrod Paulo. Naitwa Apostle PKE, kiongozi na mwanzilishi wa makanisa la House of Prayer Center, napatikana Dar es Salaam, lakini hapa niko maalum sana kwa ajili ya ibada ya kesho. Niko Manyara Kibaoni. Tukutane kesho Jumapili saa 2:30 asubuhi hadi saa 7. Nitakuhudumia mwenyewe, nimekuja kwa ajili ya ibada ya kesho. Tukutane kesho, na panda gari yako, shuka Manyara Kibaoni, uliza kwa mtumishi wa Mungu Wilbrod Paulo, na Mungu akubariki. Nikuache na hiyo tangazo. Shalom, amen.
Sasa ni zamu ya Manyara, Kibaoni, Karatu na Arusha. Fire! Huu ni moto wa kuwaka kwa mara ya kwanza. Ewe mkazi wa Manyara, Kibaoni, Karatu, Arusha, Babati, Moshi na maeneo mengine, ni kusanyiko, kusanyiko, kusanyiko kuu la mwaka. Kanisa la House of Prayer Center HPC linaloongozwa na mtume wa kimataifa na mbeba maono Askofu na Apostle PKE limekuandalia kongamano kubwa la kufunga mwaka kuanzia Jumatano tarehe 30 mwezi wa 11 hadi Jumapili tarehe 4 mwezi wa 12 2022. Ni siku 5 za maombi, mafundisho, unabii, ishara, miujiza ya papo kwa papo na mambo mengine makuu ya Mungu. Watumishi wa Mungu wazungu kutoka Nje watahubiri na kutabiri kama vile mwinjilisti Anne Berit Rives na mwinjilisti Joran Josefa Jansen kutoka Norway, pamoja na Apostle PKE kutoka Dar es Salaam na Nabii Wilbrod Paulo au Nabii Elisha mwenyeji. Kumbuka, kila siku kuanzia saa 8 mchana hadi saa 11 jioni ni kongamano kubwa la nje, na saa 1 jioni mpaka saa 4 usiku ni kongamano la ndani, na Jumapili ibada kuu ni saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 mchana. Kumbuka, mambo yote haya mazuri ni katika kanisa la House of Prayer Center, Manyara Kibaoni. Jinsi ya kufika: panda gari la Karatu, shuka Manyara Kibaoni, au ukiwa Karatu panda gari la Mto Mbu au Arusha, shuka Kibaoni, ulize kanisa la mtumishi wa Mungu Wilbrod Paulo, House of Prayer Center, utakuwa umefika. Kumbuka, waimbaji mbalimbali maarufu wa muziki wa Injili watakuwepo kwa ajili ya kuhudumu. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali na wataombewa na kutabiriwa. Unaweza kutufuatilia kwa njia ya YouTube kupitia YouTube channel yetu Deliverance TV Tanzania. Usisahau kusubscribe. Mwana wa Mungu unakaribishwa bila kujali dini wala dhehebu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu au tuma ujumbe mfupi kwa simu namba 0752 24 10 97 au 0713 0750 13 na 0766 78 05 80. Unaweza kutuma sadaka yako kwenda namba 0764 10 21 14 na jina ni Kayimbi Patrick. Watu wote mnakaribishwa. Fire!
Okay.